Kama sote tunavyojua kwamba korosho ni moja ya zao la kimkakati ambalo limekuwa linalimwa nchini na wakulima wengi sana na Watanzania wengi sana, na hivi sasa tunavyozungumza mikoa takribani 20 inajishughulisha na ulimaji wa zao la korosho, na watu wengi wameibukia sasa hivi, wamehamasika kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwa kweli wanajishughulisha na kilimo cha zao hili la korosho. Hivi sasa katika mikoa hiyo 20 ambayo tayari inajihusisha na kilimo cha korosho, inaongozwa na mkoa ambao unaongozwa kwa uzalishaji ni mkoa wa Mtwara, lakini pia kuna mkoa wa Lindi unafuatia, Ruvuma, mkoa wa Pwani, Tanga, Morogoro, Dodoma, Singida, Tabora, Shinyanga, Kigoma, Katavi, Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa na Njombe. Mikoa yote hii imekuwa inajishughulisha sasa hivi, imeamua kujishughulisha na kilimo cha zao la korosho. Na kwa nini mikoa yote hii imeamua kujishughulisha na kilimo hiki? Kwa sababu kimekuwa ni kilimo cha mafanikio makubwa sana. Katika kipindi cha miaka 4 toka serikali ya awamu ya 5 iingie madarakani, tumeshuhudia kwamba uzalishaji wa korosho umefikia tani milioni 1,036,698, na katika hizo zimeweza kuziingizia taifa fedha ambazo zimelipwa kwa wakulima na wadau mbalimbali, jumla ya shilingi trilioni 3.3. Trilioni 3.3 zimeingia katika kipindi hiki cha miaka 4. Lakini pia katika kipindi hiki hiki nchi kama nchi imeweza kupata fedha nyingi za kigeni. Fedha za kigeni zimefikia takribani milioni 1,139 dola za Marekani, kiwango ambacho ni kikubwa na kimekuwa ni cha mafanikio makubwa. Zao hili la korosho ndio zao ambalo limekuwa likiongoza hapa nchini kwa mapato, kwa kuipatia taifa mapato makubwa, likifuatiwa na zao la tumbaku. Lakini zao hili limeajiri watu zaidi ya 1,200,000 mpaka hadi 1,600,000 wakiwa wanajishughulisha na shughuli mbalimbali katika mnyororo mzima wa thamani. Lakini zaidi ya hapo, katika eneo hili tuna viwanda vimeongezeka kutoka 21 mpaka hadi kufikia viwanda 30 kwa hivi tunavyozungumza. Na mkakati mkubwa sasa hivi upo katika kuhakikisha tunaongeza viwanda mbalimbali ambavyo vitakuwa vinabangua korosho zetu katika msimu unaokuja. Sasa nini kimefanya kuwe na mafanikio makubwa katika kipindi hiki? Katika kipindi hiki cha miaka 4, mafanikio makubwa yametokana kwanza na uhamasishaji mkubwa ambao umefanywa na serikali ya awamu ya 5 katika kuwaelimisha wananchi namna ya kuongeza uzalishaji, namna ya kuongeza tija, namna ya kutumia viuatilifu, lakini namna ya kuhakikisha kwamba wanapata mapato mazuri na kuimarisha maisha yao. Lakini cha pili ni uwekezaji kwenye eneo la utafiti. Serikali imewekeza kwenye kituo chetu cha utafiti wa zao hili la korosho ambacho ni kituo cha Naliendele chini ya TARI ambacho kiko kule Mtwara. Kituo hiki kimewezeshwa kufanya utafiti wa kila namna wa zao la korosho, na hivi sasa tunaona manufaa makubwa sana ya utafiti wa zao hili, kwa sababu kituo kile kimeweza kuja na mbegu zilizo bora zaidi, zenye uzao mkubwa, zenye uwezo wa kuongeza uzalishaji, zenye uwezo wa kustahimili ukame, zenye uwezo wa kukinzana na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo kituo hiki sasa kimekuwa ndio kitovu cha uzalishaji wa mbegu zilizo bora za zao la korosho. Na kituo hiki kimeamua kuunda na vituo vingine vidogo, kingine kiko Kibaha, kingine kiko Igunga, Tabora na maeneo mengine, lakini kimefanya kazi nzuri sana kutokana na uwekezaji ambao wameufanya katika utafiti. Lakini pia katika kipindi hiki tunaona ubora wa korosho yetu umeimarika sana kiasi kwamba watu wengi wamevutiwa na korosho ya Tanzania na hivyo kuweza kuwa na bei nzuri kuliko zilizo bei zingine za korosho zinazotoka Afrika Magharibi na maeneo mengine.
Ubora wa korosho yetu umekuwa ni kivutio kikubwa sana, ambayo watu wengi wamevutiwa kwa kiwango kikubwa na hivyo kuamua kununua korosho zetu za hapa nchini. Lakini fanikio lingine kubwa ambalo limefanyika katika kipindi hiki ni kwamba serikali ilianzisha ushirika pamoja na stakabadhi ghalani ambayo ndio imekuwa mhimili mkubwa wa mafanikio wa zao hili, na kwa kiwango kikubwa ushirika umefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha unakusanya korosho zote, unaziweka katika madaraja na unasimamia minada na kuuza, na wafanyabiashara na wanunuzi mbalimbali wamekuwa wanakuja wanaenda kununua hizi korosho katika maeneo mbalimbali yale ambayo yanakuwa yamepangwa. Lakini zaidi ya hapo tumeona watu wameona manufaa ya zao la korosho katika afya zao, katika uwezo wa kula na mambo mengine ambayo imekuwa ni kivutio kikubwa sana katika eneo hili. Lakini fanikio lingine ni kutokana na uwepo wa sera nzuri ambazo zinasimamiwa na Wizara ya Kilimo, lakini pia na bodi yetu ya korosho. Lakini zaidi ya hapo, usimamizi mzuri wa viongozi mbalimbali wa mikoa husika ambao wamehamasika, wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwa kweli wanaongeza uzalishaji, wanaohamasisha wananchi. Tumeona wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri na watendaji mbalimbali, wote wameshirikiana kwa kiwango kikubwa sana katika kuhakikisha kwa kweli zao hili linakuwa na tija na linaongeza mapato katika taifa letu. Kwa hiyo kuna manufaa makubwa yaliyopatikana na ulimaji wa hili zao. Lakini sambamba na hilo, tunaona wananchi wengi sasa wa mikoa ile ambayo ilikuwa inaongoza kulima hili zao wameweza sasa kuimarisha maisha yao, wamejenga nyumba nzuri, wanasomesha watoto, wamepunguza ile michango waliokuwa wanachangia katika maendeleo. Sasa hela za michango zinatokana na hili zao, wanakata moja kwa moja, zinaenda kujenga vituo vya afya, zinajenga shule, wao wenyewe wanajenga nyumba nzuri, na maisha ya wananchi kwa ujumla yameendelea kuimarika kwa kiwango kikubwa. Kwa kweli katika hali hii tuna kila sababu ya kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi kubwa aliyoifanya, lakini pia viongozi wengine wameshiriki kikamilifu sana katika kuhakikisha kwa kweli wanahakikisha hili zao linafanikiwa sana, akiwemo Mheshimiwa Makamu wa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa mstari wa mbele sana katika uhamasishaji na usimamizi, lakini Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa na viongozi wengine kama nilivyosema, kwa kweli wameshirikiana sana na Wizara ya Kilimo katika kufanikisha hili zao. Hili zao ndio lenye mchango mkubwa sana katika uchumi wa taifa letu. Ni wazi kabisa tunahitaji kuwekeza, ni wazi kabisa kila Mtanzania anahitaji kulienzi, ni wazi kabisa kijana yoyote aliyoko mitaani kama anahitaji kwenda kulima, kama anajiuliza kwamba akalime zao gani, basi mimi namshauri akalime zao la korosho, atapata fedha nzuri, ataweza kuitumia katika kuboresha maisha yake. Korosho ni ajira yetu, korosho ni chakula chetu, korosho ni viwanda vyetu, korosho ni uchumi wetu, korosho ni maisha yetu. Kila Mtanzania ashiriki kikamilifu kuenzi na kuendeleza mafanikio ya serikali yetu ya awamu ya tano.